Ninaitwa Daktari Chris Mauki na ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano, ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ninapenda kuongea na ninapenda kuongea katika maeneo matano ambayo nina uhakika kama umekuwa mwanafamilia wa familia hii ya YouTube channel hii utakuwa unagundua kabisa kwamba haya ndio maeneo yangu ya kusaidia: familia, ndoa, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Utakuwa mwana familia wa kudumu na kila tunalolifanya na kuupload katika channel hii litafika kwako moja kwa moja kupitia notification katika simu yako. Na kale kapicha kakengele kabonyeze kale, katakupa tiketi hiyo moja kwa moja. Naomba unipe nafasi ya kuongea na wewe kupitia topic hii ambayo mara nyingi inawahusu watu walioko katika familia. Fanya mambo haya matano kuboresha mahusiano yako na wakwe zako. Fanya mambo haya matano kuboresha mahusiano yako na wakwe zako. Topic hii inaweza ikawa na manufaa kwa yeyote ambaye ana wakwe, yaani ana mtu anaishi naye kama mpenzi, kama mke au mume, halafu wale wazazi wake kwake wanaitwa wakwe. Sasa mara nyingi kuna kuwa na changamoto za kimahusiano kati ya mtu na wakwe zake, ambapo mara nyingi zinatokana na mahusiano ya ninyi wawili. Mahusiano yako na mwenza wako au na mpenzi wako yanaweza yakaathiri kwa namna moja, hasi au chanya, mahusiano yako na wakwe zako au mahusiano yake na wakwe zake, yani wazazi wako wewe. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza yakamsaidia sana mwanaume au mwanamke kuboresha mahusiano baina yake na wakwe. Wengi mtakubaliana na mimi kwamba mara nyingi kwenye mahusiano pamoja na ndoa, wanaume hawana sana changamoto kwenye mahusiano yao na wakwe zao, lakini mara nyingi wanawake au wake zetu wana changamoto zao na wakwe na wazazi, either baba au mama. Mostly mama wa mwanaume kuna changamoto nyingi mara nyingi, na nyingine unakuta ni kwa sababu mtu hajui namna gani naweza akaboresha hayo mahusiano. Nitakupa vitu vitano kwa leo. Jambo la kwanza, jitahidi kuwa rafiki kwa hao wakwe zako. Unaweza ukaniambia, nitakuwaje rafiki wakati wananisema? Nitakuwaje rafiki wakati hawanipendi? Nitakuwaje rafiki wakati wananisengenya? Naomba nikwambie, urafiki haudondoki kutoka mbinguni. Urafiki unatengenezwa. Na fakta mojawapo ya muhimu ya kutengeneza urafiki ni attitude. Attitude, mkabala, mtazamo wako, namna unavyochukulia mambo, namna unavyowaonyesha wazi, sipendi hichi, sipendi hichi, sitaki hichi, sikuchukulii hivi mimi na kumind, utaharibu mazingira. Kumbuka, haukuchagua wakwe zako, haukuchagua ndugu za mme wako, walikuja by default ulivyomchagua huyo uliomchagua. Ulivyomchagua huyo mwanamke, wale ndugu wakaja by default. Ni kama vile ukachukua koti ambalo linakuja na kunguni. Ni yani wamekuja kwa sababu ya ulichokichagua. Kwa hiyo ni jitahidi kutengeneza urafiki nao. By the way, you're not living with them kwa muda mrefu. Kwa hiyo tengeneza urafiki nao, itapunguza changamoto za kimahusiano baina yao. Jambo la pili, jaribu kukubaliana na differences, na tofauti ambazo utazikuta huko kwa wakwe zako. Wengine unataka basi zile tofauti ukazibadilishe wewe, uache hiyo mambo, huwezi. Wengine unataka wewe ndio ukawaforce wabadilike, unataka wewe ndio ukawafundishe usafi, unataka wewe ndio ukawafundishe teknolojia, unataka wewe ukawafundishe ukisasa. Wakija kwako unataka uwafundishe kukula, uwafundishe kukaa mezani. Naomba nikwambie, kubali tofauti utakazokutana nazo. By the way, you two are coming from different hell environment. Mnatoka katika mahusiano mawili tofauti kabisa. Accept na acha kusema utawabadilisha. Kuna culture ambazo ni za kwao. Mume wako katoka huko, hata kama yeye kabadilika basi sio wazazi wake. Acha kulazimisha hayo mabadiliko. Jambo la tatu, jali tamaduni, jali Baadhi ya mila na mambo ambayo ni desturi kwao wanayapenda, wanayathamini, wanapenda kuyaendeleza, yajali. Yale ambayo ni mema, yamkini vitu vingine kama matambiko, ibada za sanamu, vitu vya ambavyo unajua vinaweza vikawa na athari kwenu katika ulimwengu wa kiroho na kimahusiano, hizo mnaweza mkaongea pamoja kwamba kwa kweli hizi sio vizuri na I will not support. Lakini kuna wengine wameingia kwenye mahusiano wanakuta kuna culture bana, mnaweza kuruhusiwa kuongeza mke na wazazi hawana tatizo lolote na wakakutafutia. Hivyo vitu vinaweza vikawaletea shida. Lakini vile vitu ambavyo ni desturi wanazozipenda na wamezizoea, basi jitahidi kujenga mahusiano mazuri, kusupport vitu kama sherehe za kifamilia, vitu kama umuhimu wa kufika katika misiba au nyakati ngumu, vitu kama kutembelea watu wakati wanaumwa, vitu kama mikutano ya kifamilia na kikoo, vitu kama vipaimara na vitu vingine kama hivyo ambavyo umekuta wanavithamini. Usiviponde. Hata kama kwenu nyinyi mmetoka kwenye ukisasa sana, hamwendi kwenye vipaimara, hamwendi kwenye misiba, hamwendi kwenye nini, kila mtu anajua na lwake. Naomba nikwambie, huko ulikoolewa au ulikooa, wanapenda kukuona wewe kwenye nyakati za familia, wanapenda kukuona kwenye sherehe, wanapenda uchangie. Ndivyo walivyo. Boresha mahusiano yako na wao kwa kujali vitu ambavyo wao wanavithamini na wanavivali na kuona ni vya muhimu sana. Jambo la nne, pamoja na influences zozote za mahusiano yako na wakwe na ndugu wa mke wako au wa mume wako, jifunzeni wote kwa pamoja kujenga na kuegemea zaidi kwenye ndoa yenu. Ndoa yenu ndio ikawe kinara, ndoa yenu ndio ikawe nguzo, ndoa yenu ndio ikawe sosi ya nguvu yenu, na wanaowazunguka wajue kabisa kwamba come sun come rain, chochote kiwapo, nyie hamwezi kufanya ujinga na ndoa yenu, na wasaidie kuiheshimu ndoa yenu. Wataiheshimu na kuwaepusha stress kwenu na mahusiano yao na mahusiano yenu na wao. Mkishindwa kufanya hivyo, wanajiona kwamba wanaweza kuingiza pua zao kwenye mahusiano yenu na ndoa yenu wakati wowote. Wanaona kwamba wanaweza kufanya chochote wanachokifikiri kinafaa kwenye ndoa yenu, wanaweza kuwafanyia maamuzi. No, wasaidieni kujua kabisa mnaweza mkatushauri, lakini ndoa yetu ni kazi yetu sisi wenyewe. Na jambo la mwisho litakalowasaidia kuboresha mahusiano na wakwe zako ni gaweni upendo sawa sawa. Inanisumbua sana napokutana na wanandoa ambao mmoja ana nguvu zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo wazazi wa mwingine hawajulikani, wazazi wa wengine hawamuwajali, wazazi wengine hawasaidiwi, wazazi wengine wa mwingine hawapigiwi simu, wazazi wa mwingine hamwatakii hata mwaka mpya, Krismasi, nini na nini, habari njema, hamwatembelei. Hata watoto wenu hawajui upande mmoja, wanajua tu upande mwingine. Ongea na bibi, ongea na babu, wanaenda kwa bibi, wanaenda kwa babu, wamefunga. Alafu kuna babu na bibi mwingine wapo hai wanapumua, lakini watoto hawawajui kabisa. Acheni hiyo tabia kwa sababu inaongeza uhasama na wakwe zako. Ongea na mwenza wako, watoto watembelee pande zote mbili, ninyi msaidie pande zote mbili. Huyu apigie simu kusaidia huyu, huyu apigie simu kusaidia huyu, au huyu apigie simu kusalimia huyu, huyu apigie simu kusalimia huyu. Acheni kuegemea upande mmoja, inaleta uhasama na ule upande mwingine. Sio kwamba hawajui kwamba mmewatenga na mnayafanya zaidi upande mwingine, wanaelewa. Acheni kuegemea upande mmoja. Mambo haya ukiweza kuyafanya, hayanaweza asiondoe 100%, lakini yataboresha mahusiano yako na wakwe zako. Naitwa Dr. Chris Mauki.